Lillah ala ma manaha min an-ni'am wa mana'a min an-niqam wa dafa'a min as-saqam bimaulidi sayyidil arabi wal ajam. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana leo kufika kwenye kijiji hiki cha Filimo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya hapa, atukusanye katika Jannatul Firdaus ma'an nabiyina was-siddiqina washuhadai was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa kweli siku zote kizuri huzaa kizuri, kizuri huzaa kizuri. Hii ni fakhri kubwa kwa mzee wetu Isa kwa kuwa yeye ni mzuri na amezaa kizuri, kwa sababu haya yaliyofanyika hapa sio yote, si mtoto yoyote mwenye kuyafanya. Kunao watoto wengi tunawajua wengi sana, lakini ni wachache ambao wanaweza kufikiria jambo kama hili la kuwaombea wazazi wake na babu zake. Ni vijana wachache sana ndugu zangu Waislamu, haswa kwamba leo mambo kama haya yanapigwa vita kweli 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 kweli. Mambo kama haya leo waambiwa hapana bwana, hakuna kukusanya watu kusoma dua, ni bid'a hiyo, inna lillahi. Lakini nataka niwaambie kwamba dada huyu Hawa leo kaitekeleza sunna Bwana Mtume Muhammad. Alilofanya mama huyu ni jambo kubwa sana, kaifuata sunna ya mitume. Mitume ndo walikuwa wakiwaombea dua wazazi wao. Ushahidi Suratu Nuh aya 28. Nabii Allah Nuh anawaombea wazazi wake, rabbighfirli waliwalidayya. Kwa hiyo mama Hawa leo dada yetu huyu katufanyia jambo kubwa, kaifuata sunna ya mitume kuwaombea wazazi wao, rabbighfirli waliwalidayya, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi na wazazi wangu. Kumbe haya tuliyoyafanya tumeyatoa ndani ya Qur'ani al-Karim. Tumefuata sunna za mitume, sisi ndo hali sunna wal ndio sisi vijana. Kamateni mambo kama haya. Haya mambo ni mazuri sana. Msione wazee wamepotea, hapana. Wazee wana hikma, wazee wana busara, ndio maana wakafaulu. Tulipokuja kuyakanyaga haya na kuyapinga, angalia mambo yalivyoharibika. Lakini haya ni mambo mazuri, bal sio Nabii Allah Nuhu peke yake, hata Saidina Ibrahim pia vile vile. Soma Suratu Shuara aya 41, Rabbi ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisabi. Tumsalie Mtume Muhammad. Kumbe mambo haya ni mazuri. Dada huyu katuwekea sunna mzuri, kaihuisha sunna walioifanya mitume, kuja kuwaombea wazazi dua. Hii ni jambo zuri, na hakuna kitu kizuri kama dua, ndugu zangu Waislamu. Haya ndio mambo tuliopokea kwa wazee wetu. Wazee wetu walikuwa kila siku wao ni dua, ni kuitana mitaani, jamaa leo dua kwa fulani, kesho dua kwa fulani, kesho dua kwa fulani. Ndio maana mambo yao yakawa mazuri, kwa sababu walikuwa ni watu wa dua. Na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Furqan aya ya 77 asema nini? Qul ma ya'bau rabbi laula duaukum, waambie Mtume Muhammad, singejali mimi kuwaangamiza hao waja wangu na kuwafanyia kila mabaya lau si zile dua zao. Hizi dua zina siri sana. Hizi dua zina kinga mashari mingi, ndugu zangu Waislamu. Dua zina siri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratun Namli aya ya 62 anasema nini? Anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Amman yujibul mutarra idha da'ahu wa yakshifu su'a.
Mwenyezi Mungu anasema ni nani yule mwenye kuondosha matatizo na mashida na dhiki na tabu na mwenye kuondosha makero na mabaya ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye huyo, ndio tulomkusanyikia hapa leo kumuomba. Huyu dada yetu tunatakiwa tumtuze jamaa, sio mchezo. Hii dua imetupata sote hapa, kila mmoja ameomba dua zake hapa, ni kheri kubwa hiyo. Ni Mwenyezi Mungu ndio aliotuambia tumuombe. Soma Suratu Ghafir aya 60. Swalia Mtume Muhammad. Suratu Ghafir aya ngapi? Ya 60. Tusalie Mtume. Mwenyezi Mungu katika Suratu Ghafir asema uduuni astajib lakum, niombeni jamaa, waja wangu niombeni. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataka waja wake wafanyeje? Kwa hiyo tumekuja hapa kutekeleza amri ya nani? Ya Allah. Tumetoka kila sehemu tofauti, tumekuja hapa kutekeleza amri ya Mungu aliyosema niombeni. Ndio al-Imamu Tirmidhi kwenye Sunanu at-Tirmidhi hadithi nambari 2969. Swali Mtume Muhammad. Hadithi inayopokewa na Nu'man ibn Bashir, sahaba mtukufu, atusimulia akisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ad-du'a huwa al-ibada. Dua ndio nini? Kumbe tuko kwenye nini hapa? Ibada. Sasa wewe ikiwa huelewi unasema jamaa fanya bid'a, fanya shirki. Hapana, tupo kwenye nini? Kwenye ibada. Ad-du'a huwa al-ibada. Jazakallah. Dua ndio ibada ndugu zangu Waislamu, ndio ibada hii tunaifanya. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasoma aya ud'uni astajib lakum katika Sunanu at-Tirmidhi na vile vile katika Sunanu Sahihu Ibn Majah 38:28. Swali Mtume Muhammad. Hatufanyi mambo kichwa mchunga ndugu zangu bwana, hapana. Wazee hawajapotea jamaa. Wazee hawajapotea, wazee tunataka tuwaheshimu. Mashehe zetu kina Shekhe Mzee Sungu Ramadhani Sungu, kina Shekhe Salim bin Itara, tuwaheshimuni. Wametuwekea mambo haya ni mazuri. Haya ni mambo ambayo kwamba mazuri sana ndugu zangu, watu kukaa pamoja kumuomba nani? Kumuomba Mungu. Binadamu hakupi, lakini Mungu anakupa. Mwenyezi Mungu ndio anakupa, ndio akatangaza niombeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakasirika sana wakati anapomuona mja wake hamuombi. Binadamu yuwakasirika wakati akiombwa. Angalia tofauti eh? Lakini Mwenyezi Mungu hukasirika ikiwa haombwi. Mungu ukiwa umuombe akasirika, lakini Mwenyezi Mungu ukimuomba yuwafurahi. Soma sahihu ya al-Imam Tirmidhi hadithi nambari 3556. Mswalie Mtume Muhammad. Hadithi ya Salman al-Farisi rahimahullah. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardah anatusimulia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume anasema inna Allaha hayyun karimun. Mwenyezi Mungu yupo hai, hafi. La ta'khudhuhu sinatun lahu ma fi samawati. Ndio huyo Mwenyezi Mungu hafi jamani. Yeye Mwenyezi Mungu yuko hai milele. Sasa Mtume Muhammad anasema inna Allah hayyun, yupo hai tena karimun. Mwenyezi Mungu ni karimu. Allah ni karimu sana ndugu zangu. Yastahi idha rafa'a ar-rajulu ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran khaibatain. Swali Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anaona haya. Haya Mwenyezi Mungu anaona ni haya gani? Pale mja wake anaponyanyua mikono yake miwili kumuomba, kisha airegeshe mikono ile bila ya kuipa kitu. Allah hawezi. Lazima atupatie. Leo kila alikuja hapa atatoka, Mwenyezi Mungu atampa kheri. Kuna dili. Hebu usione watu wapiga kelele bid'a, shirki, haram. Kuna dili dili shekhe. Lakini dini ni hawa wazee waliofuata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakatoa mashamba yao, wakajenga misikiti kwa pesa zao. Hizo ndio dini hizo. Na wazee kama hawa tunatakiwa tuwaheshimu ndugu zangu Waislamu, tuwafanyie dua, tuwaombee dua, Mwenyezi Mungu awape kheri. Leo mambo kama haya ni mazuri mno. Dua kama hizi ndio waliokuwa wakiomba mitume. Mitume kazi yao walikuwa wakiomba dua. Soma Suratu Ibrahim. Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa akiomba dua sana.
Ukisoma Suratu Shuara kuanzia aya ya 83 mpaka 89, Sayyidina Ibrahim anamuomba Mungu. Mitume kumbe kazi yao ni kumwomba Mungu, Rabbi habli hukman wa alhikni, Mwenyezi Mungu nipe hikma na unikutanishe na watu wema. Na Baba Ibrahim atakakutanishwa na watu gani? Wewe unasema hakuna watu wema. Na Baba Ibrahim anakuomba dua, waj'al li lisanan sidqin fil akhirin waj'al li min warathati jannati na'im waghfir li abai innahu kana min adh-dhalin wala tukhzini yawma yub'athun. Rabbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayemuomba nani ndugu zangu? Sayyidina Ibrahim anamuomba Mwenyezi Mungu. Rabbi anamuomba Allah. Kumbe kuomba dua mitume ndio walikuwa ni kazi yao wakimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Suratu Safat aya 100, Rabbi habli minas salihin. Mungu nipe na mimi mtoto mwema, nipe mtoto lakini mwema, sio mtoto tu. Utakuja kuomba mtoto awe jambaza kutie ndani. Ukiomba mtoto omba mtoto mzuri. Rabbi habli. Tena aliomba akiwa ni na miaka 100. Mungu ya Rabbi nipe, na Mungu akampa. Leo mzee kuzaa miaka 100 ni hatari eh? Lakini Nabii Ibrahim kapata mtoto kwa sababu alimuomba nani? Kwa hivyo jambo kama hili ni kubwa sana. Pia ndugu zangu, tumshukuruni sana ndugu yetu, dada yetu katuwekea jambo kama hili, pamoja na kuwaombea wazee walio hai, wazazi wake na vile vile wa babu zake waliokufa. Mambo kama haya ni mazuri, tusiwache kuwaombea wazee waliokufa. Aliyotufundisha kuwaombea wazee waliokufa ni Mwenyezi Mungu. Ushahidi Suratul Hashri aya ya 10. Sole Mtume Muhammad. Mungu ndio akatuambia waliokufa muwaombee nini? Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Sole Mtume Muhammad. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio akatuambia tuwaombee waliokufa. Waliokufa tusiwaache kwamba wamekufa, tuwaombee dua. Tuwaombee dua na tuende kwenye makaburi zao kuwazuru. Hii ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwaombeeni dua. Soma hadithi nambari 978 ya Imamu Muslim, sahihi Muslim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka haswa akienda kaburini kuwazuru makaburi waliokufa, na anaenda kuwatembelea, kuonyesha kwamba waliokufa tusiwaache, tuwakumbukeni. Na leo jambo kama hili tumekusanyika hapa kuwaombea waliokufa, ndugu zangu, sio mchezo. Tumefuata sunna ya Mtume, tumefuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tumesoma hapa kul huwallahu mara 3, kul huwallahu mara 11, kisha tukaambia Allahumma awsil thawaba ma karanao. Tumeyatoa wapi haya? Haya tumeyatoa wapi? Hebu tusome kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab mwenyewe, kinaitwa Ahkamu Tamanni al-Maut, ukurasa wa 85. Swali Mtume Muhammad. Sina haja kutaja kitabu cha Imam Shafi wala cha Imam nani, hawa watakuwa pengine hawaelewi. Tutaje cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Anatuambia man dakhala al-maqabira, mwenye kuingia kwenye makaburi. Mwenye kuingia wapi? Fakara akul huwallahu ahad ihda ashara mara, mara 11, zile zile hesabu zilizopigwa hapo hapo hapo. Kasoma mara ngapi kul huwallahu? Kisha akasema Allahumma ja'al thawaba ma qaranahu ila fulan. Tukasema hapa Allahumma ausi thawaba khassa. Ukasikia majina yanaanza fulan bin fulan, kumbe Muhammad Abdul Wahhab aliyajua haya hapo. Wazee tusiwasahau ndugu zangu, haya mambo ni mazuri, haya mambo ni mema. Hebu soma kitabu kinaitwa Fiqhu Sunna cha al-Imam Said Sabiq, Fiqhu Sunna mujalladi wa kwanza ukurasa 395. Usalie Mtume Muhammad. Mlango al-a'malu allati tanfa'u al-mayyit. Fungua mlango huo utapata matendo yanamfaa nani? Yanamfaa maiti. Ni matendo gani? Asema kwanza ni dua, rabbana ighfir lana wa li ikhwan alladhina.
Kisha akasema swala, unaposwali thawabu zile ukasema zimfikie babako zitamfikia. Hija kama ile ukisema imfikie itamfikia. Kila kitu. Ya sita akasema qiraatul Qur'an, kusomea nini? Kisha akasema wa hadha ra'yul jamhuri min ahli sunna. Kumbe haya ndio watu wa ahli sunna ndio mambo yao haya, kinyume watu wa bid'a ndio hayataki haya. Kwa hivyo sisi na watu gani?
Watu wa sunna,
Wale wengine Salatu ya Muhammad.
watu wa bid'a.
Wazee jamani, tuacheni kudanganywa vijana, tuacheni kukaririshwa. Haya ndio mambo mazuri, mambo ya kheri walioyafanya wazee wetu, tuyakamateni, na ndio tutafaulu kama waliofaulu. Wazee zamani hawakuwa na mahela mingi, walikuwa na adabu, walikuwa na mambo kama haya, mambo ya dua, mambo ya kuwapelekea maiti wakishughulika. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafungulia hawa wazee bwana. Haya mambo tusiyawache, tukiyawacha ni tunaacha kitu kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Mambo kama haya ni mazuri. Hebu tumsome al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Twende kwenye kitabu Al-Mughni cha Ibn Qudama, mujalladi wa 4 kurasa 557. Swali Mtume Muhammad. Qala al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, al-mayyitu yasilu ilayhi kulli shay'in min al-khairi.
Naam.
Maiti kila jambo la khairi lafanyaje? Lamfikia. Kila jambo la khairi lafanyaje? Lolote la khairi ukimfanyia maiti yako jambo kama lile linamfikia. Twende katika Sahihi Muslim hadithi nambari 1004. Swali Mtume Muhammad.
Kompyuta. Kompyuta.
1004 jamani, Sahihi Muslim.
Kompyuta. Allahumma salli wa sallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wewe ni kompyuta. Allahumma salli wa sallam.
Shukran.
Kusoma Allah Allah.
Salli.
Kompyuta, hii kompyuta.
Subhanallah.
Allahumma salli wa sallam.
Salli Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala
Salli Mtume Muhammad.
Mwaga, mwaga vitu Sheikh. Mwaga vitu Sheikh.
Sahihi Muslim hadithi 1004. Anakuja sahaba mtukufu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ikiwa huna Sahihi Muslim, fungua Riyadhu Salihin, babu sadaqati anil mayit. Nafikiri Riyadhu Salihin hakuna sekuwa nayo. Mashekhe wadogo wadogo nazo hizo Riyadhu Salihin. Pengine Sahih Bukhari ni kubwa, utaipata tabu. Sahihi Riyadhu Salihin ipo. Ikiwa huna, fungua Al-Adhkar ya Imam Nawawi, ukurasa 278. Salieni Mtume Muhammad, tusalieni mtume wazee. Lazima tuwatakase wazee bwana. Wazee walikuja wakadharauliwa, wakapigwa misikitini, wakatolewa, wakafanya wana dini maskini. Wallahi mimi nazungumza haya kwa masikitiko sana. Ama ni urongo wazee wangu bwana? Mlidharauliwa sana wazee kwa kuwa hawana dini, hao wanafanya mambo ya bid'a. Kumbe mambo yapo kwenye vitabu, ni kusoma, hatujasoma. Tusomeni vijana. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema fakam min aibin qawlan sahiha. Kwenye kitabu gani? Kitabu Ruh, ukurasa 180. Salatu ya Muhammad. Fakam min aibin qawlan sahiha, ni wangapi wanaotia doa kasoro maneno ni sahihi yapo. Wa afatuhu min alfahmi saqimi, tatizo ni yeye hajasoma, akili yake ndogo. Soma, soma. Wakati mmoja kuna kijana mmoja alikuwa amefundishwa kwetu katika madrasa zetu za tarika, madrasa za tarika wal hakika. Kijana akasoma akawa ni kijana mzuri wa kheri, kijana wa adabu, wa heshima, anajua kumbusu babake, kubusu mamake, kubusu mashekhe zake, kapata malezi mema. Baada ya kumaliza kusoma kwetu, mzee akaona hapana, wacha mwanangu nimpeleke Saudia akasome kidogo, apate nini? Apate lugha, apate elimu zaidi. Wajua wazee walikuwa na dhana njema, walikuwa na fikra mzuri. Kijana kwenda kule akakaa kwa muda wa miaka 4, kurudi kijana anakuja, wazee wakatoka, baba na mama na walimu zake na mashekhe na wanafunzi wenzake kwenda kumpokea mtoto wetu. Anafanyaje? Anarudi.
Rudi. Naam.
Wazee kuingia airport kwenda kumpokea mtoto, mtoto alivyokwenda sivyo alivyorudi. Anaingia airport, baba amejua mtoto wangu akiniona mpaka abusu mkono, na ndio sunna na ndio adabu kubusu mkono wa shekhe lako. Anampa mtoto wake mkono, ajua mtoto wangu atabusu. Mtoto akamwambia hapana, hakuna kubusu, hiyo ni bid'a, fanya hivi baba. Inna lillahi, nyosha mkono kama afande vile. Tingisha tingisha kidogo, mzee uko sawa sio? Au umeisha?
Baba akasema hii ndio zawadi nimeletewa, hii ndio zawadi uliyoletewa kutoka huko, mimi nakupeleka usome. Ah, sawa. Kijana akachukuliwa akaenda msikitini, wazee wakafurahi. Kijana amekuja akapewa khutba. Ile kupewa khutba, kutoa khutba, basi mashambulizi yalikuwa makubwa. Kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin man ahdatha fi amrina hadha. Tena wanakuwaga wakali eh? Kuwaga wakali kweli kweli mzee. Ukifanya machezo nakula ngumi mbele yao. Kuna kucheka bwana. Hata kwenye swala tizama istau, maana ukifanya machezo unakula ngumi kwenye swala. Lakini angalia raha kama hii wazee waliotuwekea. Kijana huyu wazee wakamweka pale, akatoa hutuba, akawa ni mwenye kuwashambulia wazee kwamba wazee nyote mumpotea, hamna dini nyinyi. Mimi ndio nimekuja kuwaletea dini sahihi. Tukapa wazee wanamtizama tu. Mwisho wakasema, kijana akawaambia wazee someni. Someni wazee, someni, someni wazee, elimu ni bahari. Kijana anawaambia nani? Basi mzee mmoja akamwambia ndio maana tumekuacha uzame. Wewe zama baba. Elimu ni bahari. Wewe zama bwana. Ulisikia lini kijana amekuja hata kumbusu babake mkono? Si kuzama huko. Unawatukana wazee wako makafiri huko, si kuzama. Jamani, haya ndio mafundisho. Haya ndio mambo ya kheri tuliyoyafanya. Kwa hivyo kuwafanyia maiti mambo kama haya ni mazuri. Sahaba kama huyu anakuja anamwambia ya Rasulullah, inna ummi iftulitat nafsaha. He, mamangu namuona amekufa mautul ghafla. Ukienda katika Dalilul Falihina sharhu Riyadhus Salihina mujalladi wa 3 kurasa 217 asema ai almautul ghafla, kufa kifo cha ghafla. Mama amekufa kifo cha ghafla. Afalaha ajrun in tasaddaqtu anha, hivi kweli ya Rasulullah nikimtolea mamangu sadaka thawabu zitamfikia? Bwana Mtume anamwambiaje? Naam baba, ndio mfanyie haraka. Bwana Mtume anatoa mwongozo mama afanyiwe nini? Leo unakuja kusema ni bid'a, inna lillahi. Sasa tukufuate wewe, tufuate Mtume? Mtume asema naam, wewe unasema la. Sasa nani bora? Tumsikie. Tusomeni vijana, tuacheni kukaririshwa. Mambo kama haya ni mazuri, yote tulioyafanya umesikia, faalamu annahu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tumeitoa wapi? Twende katika Sahihi Muslim hadithi nambari 1005. Salia Mtume Muhammad.
Ah, Sheikh kusoma wewe. No, huna baya.
Sadaka sio hela peke yake. Sadaka sio chakula peke yake. Bwana Mtume anasema fa inna tahlila sadaqa, fa inna tahlila watahmida watakbira, zote sadaka hizo. Ndo faalamu annahu
La ilaha illa
la ilaha illa Allah, la ilaha, la ilaha. Sasa je, hizi la ilaha illa Allah na Qur'ani zamfikia maiti? Twende kwa Ibn Taymiyyah tumalizie kazi. Pache nikae, muda umekwenda.
Ah, acha kusoma wewe. Nini bana?
Twende kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Maanake kuna watu leo mashallah Ibn Taymiyyah akisema hakuna neno. Lakini kidogo fulani akisema mtihani, lakini Ibn Taymiyyah hakuna. Sasa tumtumie ule ule Ibn Taymiyyah atumalizie kazi. Tusalie Mtume Muhammad. Twende kwenye Majmuu al-Fatawa mujalladi wa 24 224. Sole Mtume Muhammad. Anauliza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ma hukmu qira'ati al-Qur'an 'anil mayyit fahal yasilu thawabuha am la? Hii hukumu ya watu kukusanyika pamoja kumsomea maiti Qur'ani kama tulivyofanya sisi leo kwa kumbuka wazee, kuwapelekea Qur'ani. Vipi shekhe letu, hebu tumalizie utata. Naona watu wanatusumbua bwana. Shekhe faajaba, akasema alhamdulillah. Kwanza alimshukuru nani? Alimshukuru Allah, akasema qira'atul Qur'an watasbihu watahmidu watahlilu wassalatu ala nabii yasilu thawabuhu ila almayiti wa yanfa'uhu. Letu Muhammad. Zote wazee, zote hizi Fanya hapa zamfikia nani? Zamfikia maiti. Zote tuliofanya hapa, wazee wetu mashallah wanafuraha, wanacheka hivi sasa, wanafurahi kweli kweli. Jamani, mazuri si mazuri haya? Ndugu zangu, ni mazuri si mazuri haya? Tumekuja kudanganywa. Leo tunawazika wazee kama kuzika muhogo. Swali Mtume Muhammad, unazika babako bila ya dua, bila ya chochote, Sheikh. Subhanallah, mzee amekulea, amekufundisha dini, amekupatia kila kitu, wamzika kama kumzika punda, shekhe, na kusema ni bid'a, ni haramu. Wazee wangu, kwa kweli haya mambo ni mazuri na hamujapotea kwa kweli, mupo katika njia sahihi. Haya tulioyafanya ni mambo makubwa sana ndugu zetu, kinaitwa Subulu Salami, Subulu Sharh Bulughul Marami, juzuu ya pili 239.
Allah
Salia tu Muhammad asema dhahaba aljamaatu min ahli sunna, wamekwenda wenye ahli sunna, wenye sunna wale wenyewe ala anna al-insana an ja'ala thawaba amalihi amaluhu lighairihi salatan kana au sawman au sadaqatan au qira'at al-Quran au dhikrin au salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam yasilu thawabuhu ila almayiti wa hadha huwa alqawlu alarjahu dalilan. Hii ndio kaulu arjah, sio rajih al-arjah ismu tafdhili. Mwenye lugha yuko hapa Sheikh Omari bwana ama sio Sheikh wangu bwana? Huwa alqawlu alarjahu dalilan, vijana ndio kauli yenye nguvu nguvu mno. Qur'ani yamfikia nani? Maiti. Tukamaliziwa na maulidi hapa, nimalizie kidogo, ama sio wazee? Tuwasafishe pia haya.
soma twende.
Basi kwa nini mnaomba dua na mnafanya maulidi? Dua maulidi ndio sababu ya dua kukubaliwa. Swala za Mtume ndio sababu dua kufanyaje? Kukubaliwa. Soma kitabu kinaitwa Jalaul Afham fi fadli salatu wassalam ala Muhammadin khairil anam, ukurasa 100 ni ukurasa 214.
Naona sasa.
Al-ashir al-maut ni sehemu ya 11 ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Inda al-ijtima'i nasi kabla tafarruqihim, watu wakusanyike wamswalie nani? Mtume Muhammad. Dua haipandi mpaka aswaliwe nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anaswali, anamuona sahaba yuangangana kuomba dua kweli kweli, anangangana jamaa, piga vitu, Mtume yomtizama tu. Bas Mtume akimaliza kamba, njoo baba, kaa chini hapo. Amwambia wewe wajipa shida, wafanya wewe ajila, wewe unafanya haraka baba, hivi sio namna ya kupata, upati hivyo. Ukitaka dua yako ipande, ni kwanza msifu Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah wathanau lillah, kisha useme wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alaihi msalie Mtume. Ukimsalia Mtume hapo ndio, alafu utie dua yako, unasema utapata hapo, utalipo, utapata. Bila ya Mtume upati. Bila ya kumswalia Mtume fanyaje? Ndio maana tukamswalia Bwana Mtume Muhammadin, kwa kuwa mambo kama haya bila ya kumswalia Mtume dua upati. Saidina Umar asema addu'a mawqufun baina as-samai wal ard, dua inatundikwa haipandi wala hairudi hatta yusalla ala nabiy sallallahu alaihi wasallam. Jalaul Afham ukurasa 318, hiyo ameitaja Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Kwa mambo kama haya ni mazuri ndugu yangu, angalia tumemswalia Mtume, tumetabaruku na Mtume, tumetoa kasida kubwa sana. Hii kasida iliyotolewa hapa ni kubwa sana. Ya Rabba sama nadhara ilaina saria tubridu lidhama wa rahmatu Allahi wasi'a. Jamani, haya maneno ni mazuri, ni dua mzito sana. Ukiwa hujui uliza. Fasalu ahla dhikri, uliza baba, usitukane, uliza. Usitukane wazee, hata wanaimba wanapiga kelele, watamuomba Mungu. Ya Rabba sama, ya Rabbi, wewe Mwenyezi Mungu mtukufu uliotukuka, mwenye matukufu yote na ukubwa wote ni wako.
Nadhara ilaina saria, tutizame na sisi kwa haraka. Angalia maneno hayo, maneno mazuri hayo. Angalia dua tamu kama hiyo. Ya Rabbi, tutizame na sisi kwa haraka. Kwa haraka ya Rabbi, tutizame, tuna mambo mengi ya Rabbi, tuna shida. Tubriju lidhama, tuondoshe kiu ya Rabbi, tuna kiu, tuna shida, ondosha kiu zetu ya Rabbi. Kisha unamaliza ukisema wa rahmatullahi wasia, na rehema zako ni pana Mwenyezi Mungu. Angalia dua hiyo. Ukiambiwa bida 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 nini shekhe? Someni, someni jamani, tusome inshallah.
Ye mwenyewe bidaa huyo.
Mwenyezi Mungu atubarikie. Mambo ni makubwa aliyoyafanya mama Kamau, ya siri na dhahiri. Juzi tumekuwa safari sisi na Sheikh Omar, tulimpeleka ndugu yetu safari kubwa kwenda kuwazuru watu wakubwa. Alhabib Saleh bin Ali Jamalele amezikwa Lamu, ambaye ni katika mawalii wakubwa sana, watu wa Mungu waliofanya kazi, kwenda kumtembeza marakiz na madrasa, aone hali za kule, namna ilivyo.